Si jambo zuri kuzuia, yaani kama kuna nafasi ya mtoto aende kwa babake, aende. Nafasi ipo mtoto kuja kwa mama yake pia aende, lakini kwa bahati mbaya zimekuwa pia hazitoki. Swala langu lingine ambalo natamani tulizungumze, wanaume wengi na wanawake pia wanahofia sana kushirikiana kwenye kulea kwa sababu tu wana ndoa zao mpya, sije zikaharibika kuvunjika kulingana na huo masuala ya kulea. Mtu anawezaje kulea sawa sawa mtoto wake na mzazi mwenza aliachana naye, lakini bado ndoa yake pia ikawa sawa?
Ndio maana nasema malezi ya mtoto ambaye ni wa katikati, baba anakaa huko, mama anakaa huku, ni kwa ajili ya mature people.
Yeah, only.
Ni kwa ajili ya watu ambao wamekomaa kifikra.
Okay. Haya.
Na mama au baba anayejiingiza kwenye ndoa ya namna hiyo lazima pia awe amekomaa kifikra,
Aelewe.
Fikra.
kwa sababu kuna ugumu fulani huko.
Okay.
Si kitu rahisi, ni kitu kwa ajili ya watu waliokomaa kifikra, kwa sababu ukiwa na emotional states nyingi kuhusiana na hivyo vitu vyote, then you are not eligible kuwa kwenye kukaa katikati ya hivyo vitu. Yaani ni vitu ambavyo vitakustress. Kama mtoto kuwasiliana na mzazi wake itakuumiza, then you don't need to be in that kind of situation. Kwa mimi niseme tu, mzazi yoyote ambaye au mwanamke au mwanaume yeyote anayejiingiza kwenye mahusiano ambayo yana mtoto au yana watoto, ni lazima ajue hatowafuta wale watoto kwenye historia ya mzazi kati ya wale wawili. Kwa kuwa hatowafuta, akubali. Kikubwa tu kuwe na uaminifu. Kuwe na uaminifu kati ya baba na mama, kuwe na uaminifu hapo katikati.
Hapo sasa. Hapo.
Kwa namna sasa hivi mambo yalivyo, utakuta watu wanaishi kwa muda mrefu, lakini wakija kupata mtoto sasa wanaishi, wana kipindi kifupi sana, utakuta wanaachana. Kwa namna ambavyo umefanya tafiti zako, Mr. Justin, hili swala la watu kufikia hatua fulani alafu mwisho wa siku ndo wanaachana kabisa, mtoto anakuwa chanzo na kuwa tatizo. Tatizo haswa, mzizi wa tatizo unaanzia wapi?
Mimi nadhani kushindwa kwa mahusiano ni sababu ya vitu vingi sana. Tafiti zinaonyesha masuala ya kiuchumi ni moja kati ya sababu kubwa inayofanya ndoa nyingi kushindikana, lakini pia changamoto mbalimbali za kimtizamo, unakuta mwingine anaamini hiki, mwingine anaamini kile. Kingine kazi, unakuta mwingine yuko sehemu kwenye kazi hii, mwingine yuko kwenye kazi ile. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinafanya ndoa kushindikana. Hatuwezi tukawa specific kwenye sababu moja, lakini sababu kubwa iliyosemwa na tafiti ni juu ya masuala ya kiuchumi. Wanasema ndoa nyingi zimevunjika kwenye basis ya uchumi.
Sasa kwa tafsiri hiyo ina maana wanawake wengi ndio wanavunja ndoa kwa sababu
Ai, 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 ai,
Wanasema kwamba
no.
ai, jamani, jamani.
mwanamke ndio divorce nyingi zimekuwa initiated na mwanamke.
Sikiliza. Yeah. Unasikiliza hiyo. Kwa sababu kama ni uchumi mwanaume anaingiaje?
Divorce nyingi zimekuwa initiated na mwanamke, lakini sio kwa sababu tu za kiuchumi,
Kabisa.
Yeah.
ni sababu mwanamke ni mwepesi kueleza kutoridhika kwake.
Hey, sasa mimi siriziki nifanyeje?
Kwa hiyo ndio maana tunasema divorce nyingi zimekuwa initiated na mwanamke.
Sasa mwenzako pia naye haridhiki, lakini kaamua tu kukausha ili maisha yaendelee.
Tuseme ukweli. Tuseme tu ukweli.
Lakini kwani kuna nani gani ya kusema kwamba wanawake ndio chanzo cha ndoa nyingi sana kuvunjika?
No.
Tutakuwa tumekosea?
Na wanasema wanao file for divorce, wanaongoza kwa kufile for divorce ni wanawake, na sababu iliyosemwa ni kwamba wao ni wa kwanza kueleza kutoridhika kwao. Mwanaume anaweza akawa hajaridhika na vitu vingi sana, lakini ni nadra sana kuvivoice out, kuvizungumza, kuvishikilia. Anaweza akazungumza lakini asivishikilie. Lakini kwa mwanamke kitu kitakaa mpaka kimebadilishwa au hali imebadilika au ameondoka hilo eneo. Kwa hiyo ni nadra sana kuondoka.
That is real bad, by the way.
Yeah.
Real bad.
So bad, that's the nature sasa.
Lakini ndio hicho ambacho tunasema lazima tujifunze kuishi pamoja kwa namna yoyote ile. Mwanaume sisi tunasema kwenye malezi ni kiongozi, ni lazima aendelee kutoa mwongozo, na sehemu ya mwongozo kubwa anatakiwa kama ana mwelekeo, anatakiwa atoe mwongozo pia kwa mama, kwa sababu wapo wanaume ambao wanawake zao hawaridhiki kwa vitu vingi, ila kuna namna ya kukaa nao na kuzungumza nao. Sisemi kama wakishindwa tu kuridhika basi Kila kitu kinakuwa kimeishia hapo.
Ife.
Kiukweli bro, ni almost kila kitu kimeishia hapo. By the way, bado tuko na mtaalamu wa masuala ya
Malezi.
Tumemalizana naye.
yeah, tumaliza naye.
Ndio tunamalizana naye.
Okay, muda umekimbia eh?
Nilikuwa nataka nimwambie aseme jambo moja kwa single mothers ambao wamegoma ku move on mpaka sasa bado wameshikilia vile vitu moyoni.
Okay. Okay.
Wafanye nini sasa ili waondoe huo ugumu na kuacha kuwaumiza watoto wao?
Yeah. Mi nadhani lazima wakae chini wajadiliane juu ya mpango wa kugawana majukumu, na kwa sababu mwisho wa siku mtoto akiwa hana mwelekeo mzuri, anayekuwa wa kwanza kuumia ni mama.
Yes.
Na hiki kitu mzazi ambaye ni mwanamke anaweza akawa sasa hivi haumizwi na kushindwa kwenda mbele kwa mtoto wake, akawa anaumizwa tu na mambo aliyotendewa na mwenzake kwa sasa. Lakini sisi tunaona mbele, tunazungumza maumivu yatayokuja kwa mama miaka 20 ijayo, miaka 40 ijayo, akawa anampelekea mtoto wake mavazi jela, anampelekea mtoto wake chakula jela, mtoto wake ni mvuta unga eleweki. Hayo ndio maumivu tunayoyazungumzia. Kwa hiyo mimi namshauri single mother akae chini na mwenzake, agawane na mwenzake majukumu kuendana na vitu kadhaa. Kitu cha kwanza azingatie sana swala la kiuchumi. Je, yupo kwenye nafasi ya kulea mtoto peke yake? Je, mazingira yake yanamtosha kulea mtoto peke yake? Kwa sababu unakuta mazingira ya kina mama wengine ni magumu sana. Baba anajaribu kusema labda nitoe mwongozo kwa huyu mtoto, lakini mama anakuwa bado ameshikilia. Kwa hicho ni cha kwanza, aangalie sana masuala ya kiuchumi. Kitu cha pili, aangalie jinsia ya mtoto. Mimi nasema mtoto wa kiume mara nyingi nikifuatwa ofisini napendekeza alelewe na baba. Mtoto wa kike mara nyingi napendekeza alelewe na mama. Kama mama hana mume, kama baba hana mke.
Why that?
Sijui kama umenielewa. Kaka, unaonekana una swali.
Yeah, yani natamani kujua kwa nini unadhani hivyo.
Kuna vitu ambavyo baba hawezi kufanya na mtoto wa kike.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo mama hawezi kufanya na mtoto wa kiume.
Ila bondi wanadai mtu wa kike bondi yake ni kwa
Sasa unakuta mtoto wa kiume amepakwa rangi kwenye kucha. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume amepakwa rangi kwenye miguu.
Lakini hiyo kama
Ni vitu ambavyo mama haoni shida, lakini ni feminization ya mtoto wa kiume.
okay, yeah, ni kweli.
lakini pia huyo baba inatakiwa kama ana mke.
Lakini pia kwenye discipline wise, mtoto wa kiume ni ngumu sana kumsikiliza mtoto wa mama discipline wise. Mara nyingi baba anazungumza neno moja tu, mara nyingine hata anaongea kwa vitendo. Mtoto kainuka, anaongea kwa vitendo tu.
Naenda kufanya.
Ila mama akiongea anaweza akaongea, anakuwa kama ni wanachukulia kama tu labda ni rafiki yake tu anaongea, hakuna effects kubwa. Kwa hiyo kwenye hayo ndio mambo makubwa ambayo ningependa wazingatie. Wakae chini, wagawane majukumu, na majukumu yaendane na uhalisia wa kipato, level ya maturity. Kuna mama mwingine ambaye anajiona kabisa I'm not ready to raise this child. Au baba anajiona kabisa I'm not ready to raise this child. Sisemi kwamba mama tu ndo anakuwa na level ndogo ya maturity. Baba pia kuna muda ana level ndogo ya maturity. Anakuwa hana uwezo. Malezi ni kutoa uongozi. Sasa kama baba hawezi kutoa uongozi au mama hawezi kutoa uongozi, apewe mtu anayeweza kutoa uongozi. Lakini cha mwisho kabisa, napenda nisisitize juu ya njia ambayo vijana tunaipenda, mimi na discourage. Naita take to bibi approach. Sasa hivi kila mtu akipata mtoto akiwashinda tu dakika 2, peleka kwa bibi.
Bibi yake atolewa.
Dakika 2, peleka kwa bibi. Sasa mimi nasema hiyo iwe approach ya mwisho.
The Bantu, the Bantu.